Kwa majina mimi naitwa Jahome. Nimeona leo Ruto ametoa 5 million wakati alikuwa ameenda kwa church opening huko Uasin Gishu. Hiyo church inaitwa AIC, AI what? AIC. AIC kitu kaa hiyo huko Uasin Gishu. Mimi nashindwa, mshahara ya Ruto ni 2 million, alafu anatoa 5 million kwa kanisa. Hizi pesa zingine anatoa wapi? Kwa sababu hajatoka nje atuambie yeye ako na biashara yenye inatoa pesa fulani kwa siku, hajatuambia. Sasa si tunajua hiyo 5 million ameiba kwa serikali. 5 million ametoa ya sadaka ama ya nini? Pesa si ameiba kwa serikali? Hajawahi tuambia biashara zake anatoa pesa ngapi kwa siku. Sasa tukiona ametoa pesa zaidi ya mshahara yake, kumaanisha William Samoei Ruto ameiba pesa ya Wakenya, ameenda nayo kanisani akatoa kama sadaka. Hiyo kanisa, naomba watu wa maskini wote, ya maskini wote hiyo area wajaze hiyo kanisa kesho, waseme wanataka chakula. Wale ambao wana chakula hiyo area ya Uasin Gishu waende kesho, waseme wako na njaa, wanataka chakula. Hiyo 5 million haiwezi enda bure. 5 million Ruto anatoa wapi? Na mshahara yake ni 2 million. Ametoa wapi 5 million? Atuambie 5 million ametoa wapi, kama sio pesa ya kuibwa kwa ushuru ya poor Kenyans. Sio hiyo pesa si ameiba? Ameiba. Sasa hiyo pesa iregeshwe State House. Hiyo 5 million iregeshwe State House. Ruto asitudanganye, hiyo pesa iregeshwe immediately State House by kesho. Watu wanalala njaa, watu wengine wameshindwa, wazazi wameshindwa kulipa school fees, wengine hawana hata manyumba, alafu wewe unatoa 5 million kwa kanisa, na huyo bishop ama huyo pastor anatembea na TX. Sasa William Samoei Ruto, hakuna mchezo hapa Kenya, si tuko na wewe bumper to bumper. Hiyo 5 million iregeshwe immediately kule State House, ipelekwe kwa children's home, amisaidie maskini. Ruto asitudanganye, tuko na wewe. Hiyo 5 million iregeshwe immediately, vile ile ya Catholic, Soweto Catholic Church iliregeshwa. Sasa hiyo 5 million iregeshwe immediately. Alafu nimegundua ya kwamba watu wa kanisa ndio watu wa rahisi sana kuwadanganya na hawa watu wa wanasiasa. Kama William Samoei Ruto ako na ujuzi ya kudanganya watu wa kanisa. William Samoei Ruto ako na ile ujuzi ya kudanganya watu wa kanisa. Sasa mimi nawaambia watu wa kanisa, mjichunge na William Samoei Ruto. Last time alikuja kwa makanisa akawadanganya, akawadanganya, akasoma mabiblia nini nini. Saa hii anakuja kwa hizo makanisa zingine, ama ameanza tu kukuja kwa sababu tulisema alitumia kanisa kama tool ya kupata kura 2022. Alitumia kanisa kama tool, na hiyo ndio tabia bado tunaona Ruto atatumia. Hiyo ndio tabia atatumia na anataka kupita kura ya 2027, na hapo kwa 2027 tuko na yeye, haezi pita. 2027 tuko na Ruto, tuko na yeye hapo hapo, haezi ruka my friend. Ruto haezi ruka hapo 2027 hakuna. Ati wengine wanasema ati Ruto ataiba, ataiba kutoka Ruto ataiba kura kutoka wapi? Sisi tukisikia tu kuna kidogo hivi, kuna kitu kidogo hivi Kama ile ya 2022 watu waligundua on Wednesday ndio Sunday results zitangazwe. Sasa tukijua tu kidogo hivi, my friend, tumewakisha moto. Raundi hatutasubiri ati kura ziibwe alafu tunaona Ruto anashangilia. Ah, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo kutawaka moto. Sasa William Samoei Ruto atuambie hii 5 million ametoa wapi ya kupeana kwa kanisa, kama sio pesa ya kuiba kwa ushuru ya watu wa Kenya. Wakenya lazima tukue macho. Huyu jamaa tuko na yeye.